Kumbuka kwamba matangazo haya unaweza kuyategea sikio kupitia ukurasa wetu wa Facebook mubashara, BBC News Swahili, lakini pia yako kwenye tovuti yetu bbcswahili.com na vile vile yako kupitia redio ya shirika mbalimbali kanda ya Afrika Mashariki. Naarifiwa kwamba sasa mambo huenda yakawa yametangamaa upande wa pili wa studio na tunaweza kurudia taarifa yetu ya hapo awali ya kuhusu Uganda, ambako mahakama kuu nchini Uganda imeahirisha kusikiliza kesi ya uhaini inayomkabili kiongozi wa upinzani nchini humo Dr. Kizza Besigye ambaye amekuwa gerezani kwa karibu mwaka mmoja sasa. Ripoti kamili na mwandishi wetu kutoka Kampala, Shuaib Ibrahim.
Mahakama hiyo imeeleza kuwa imeahirisha kusikiliza kesi ya uhaini dhidi ya Daktari Kizza Besigye na msaidizi wake Haji Obeid Lutale baada ya mwanasiasa huyo kupitia barua aliyoandikia mahakama kuu na kuiambia kuwa hakuwa mzima kiafya kuweza kufika mahakamani hii leo. Mwanasiasa huyo alitarajiwa kufikishwa mahakamani ili kukiri au kukana makosa matatu yanayomkabili ikiwemo ya uhaini, lakini naibu mwendesha mashtaka Lino Anguzu aliambia mahakama kuwa kesi hiyo haingeweza kuendelea bila washtakiwa isipokuwa kama imeidhinishwa na mahakama, na hivyo Jaji Emmanuel Baguma ameahirisha kesi hiyo hadi Oktoba mosi. Hata hivyo, upande unaomtetea mwanasiasa huyo ukiongozwa na mwanasheria kutoka nchini Kenya Bi Martha Karua ulisema haukuwa unafahamu lolote kuhusu barua hiyo inayodai Bwana Besigye hajisikii vizuri. Akizungumza na waandishi habari baada ya kuahirisha kesi hiyo, mmoja ya wanaowakilisha Daktari Kizza Besigye, mwanasheria mwandamizi Erias Lukwago ambaye pia ni meya wa mji wa Kampala, amesema.
Mwami Baguma, abantu baffe si bamativu n'enkwata gy'akuttemu omusango. Abantu baffe bamulinaamu obwesige era tujja ekiddako.
Jaji Baguma anapasa kuelewa kuwa wateja wetu hawajaridhishwa na jinsi anavyoshughulikia kesi hii na hawana imani naye.
Abadde abuuza what next,
Anapaswa kurudi kando na kuachana na kesi hii, na tutawaambia kuhusu hatua nyingine tutakayoichukua.
olwaleero omuteeyi olwaleero
Tutawaambia tarehe 1 mwezi wa 10.
tujja kubabuulira nga 1 ogw'ekkumi ki ekiddako.
Kwa takriban miezi 10 mwanasiasa huyo amekuwa gerezani tangu kukamatwa mwaka uliopita akiwa jijini Nairobi nchini Kenya. Mara mbili Daktari Besigye ambaye pia aliwahi kuwa mwandani na daktari wa Rais Yoweri Museveni wakati wa vita vya msituni amenyimwa dhamana, huku upande wa kuendesha mashtaka ukisisitiza kuwa anakabiliwa na kesi nzito na kwamba angeweza kuvuruga mwenendo wa uchunguzi. Mara kwa mara wanaharakati wa haki za kibinadamu wamenyoshelea kidole cha lawama serikali ya Rais Yoweri Museveni kwa kutumia mifumo ya serikali ili kukandamiza upinzani, madai ambayo inakanusha. Wakati huo huo, wajumbe wa chama tawala nchini Uganda cha NRM wameridhia kwa jumla Rais Yoweri Museveni kuwa mgombea wa chama hicho katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwakani. Kiongozi huyo anatarajiwa kuchuana pia na mwanamuziki aliyegeuka kuwa mwanasiasa Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, ambaye pia ametangaza nia yake ya kugombea tena kiti cha urais katika uchaguzi ujao wa mwaka 2026. Shuaib Ibrahim, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Naam, kwingineko ni kwa maafisa wa uokozi nchini Afghanistan wanajaribu kufikia vijiji na maeneo ya milimani mashariki mwa nchi hiyo ambapo tetemeko la ardhi limesababisha vifo vya zaidi ya watu 800 na zaidi ya watu 2500 wamejeruhiwa katika majimbo ya Kunar na Nangarhar. Na Steha Mohammed na maelezo zaidi.
Helikopta zimetumwa kuwasafirisha majeruhi kwani barabara hazipitiki baada ya kuharibiwa vibaya na tetemeko hilo kubwa la ardhi. Umoja wa Mataifa umesema imetuma timu kadhaa katika maeneo yaliyoathirika zaidi. Idadi ya walioathirika inahofiwa kuwa itaongezeka. Tetemeko hilo lilitikisa majengo katika mji mkuu wa Kabul na pia katika taifa jirani la Pakistan. Janga hilo linakuja huku Afghanistan ikikabiliwa na ukame mkali na baa la njaa.
Afisa wa uokozi wanaendelea kufanya shughuli za uokozi katika vijiji ambazo zimeathirika pakubwa na tetemeko hilo la ardhi. Baadhi ya majeruhi wameondolewa huku wengine wakiwa ambao wamekwama kwenye vifusi pia wakiokolewa. Vilio vya watoto vikisikika na kuleta taswira ya huzuni nchini Afghanistan, maafisa wa uokozi wakisema kwamba vijiji vingi vimeharibika sana. Tetemeko hilo la ardhi lilifanyika usiku wa kuamkia leo na inasemekana idadi ya majeruhi huenda ikaongezeka kwa kiasi kikubwa. Huyu ni mmoja wa waathiriwa wa tetemeko hilo.
Karibu asilimia 95 ya nyumba zetu za kijiji zimeharibiwa.
Nearly 95% of our village houses are destroyed.
Tuna watu wengi waliokufa na waliojeruhiwa.
We have many dead and wounded people.
Karibu kila familia ina majeruhi 5 hadi 10.
Almost we have many dead and wounded people. Almost every family has 5 to 10 wounded.
Mashirika ya kimataifa ikiwemo Umoja wa Mataifa yamesema yanatoa usaidizi kwa nchi ya Afghanistan ambayo pia ilishuhudia tetemeko la ardhi mwaka 2022. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia maslahi ya watoto UNICEF linasema kwamba janga hilo ni kubwa na usaidizi mkubwa unahitajika.
The terrain is really difficult. It's a mountainous area, and the way they build the houses in these villages is basically steps, terraced houses that are on top of each other, built with bricks and stones that will basically tumble on top of each other.
Ni vigumu kufikia eneo hilo. Ni eneo la milima, na jinsi wanavyojenga nyumba katika vijiji hivi kimsingi ni kama ngazi, nyumba zenye mitaro ambazo ziko juu zimepandiana, zimejengwa kwa matofali na mawe ambayo kimsingi yataanguka tu kila mahali.
The high number of casualties, the death tolls tumble on top of each other.
Idadi kubwa ya majeruhi, idadi ya vifo ambavyo vinaendelea kuongezeka kila wakati, kila tunapoangalia takwimu zinaongezeka.
The high number of casualties, the death tolls that seems to be rising, that seems to be rising every time we check the numbers again.
Vilevile shirika la Save the Children pia limesema linatoa usaidizi wake hasa katika maeneo ambayo yameathirika zaidi.
What we have been hearing from our teams on ground is that the situation is quite dire and devastating.
Tatizo hapa ni kwamba Afghanistan inakabiliwa na majanga 7 kwa hivi sasa.
The earthquake took place in an area that is incredibly hard to reach. Some of the roads have been blocked off due to the rubble and devastating.
Tayari kuna mgogoro uliopo wa kibinadamu. Tumeona Waafghanistan milioni 2 wakirejea kutoka Iran na Pakistan, na kisha sasa tumekuwa na maafa haya ambayo yametokea.
The earthquake took place in an area that is incredibly hard to reach. Some of the roads have been blocked off due to the rubble and devastating.
Mfumo huo umeelemewa sana, lakini kila mtu yuko kwenye eneo la tukio na ili kuweza kufikia na kusaidia watu wengi iwezekanavyo.
The earthquake took place in an area that is incredibly hard to reach. Some of the roads have been blocked off due to the rubble.
Kamati maalum imeundwa na ofisi ya waziri mkuu kusaidia waathirika wa tetemeko hilo la ardhi.
Wounded.
Mashirika ya kimataifa ikiwemo Umoja wa Mataifa yamesema yanatoa usaidizi kwa nchi ya Afghanistan ambayo pia ilishuhudia tetemeko la ardhi mwaka 2022. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia maslahi ya watoto UNICEF linasema kwamba janga hilo ni kubwa na usaidizi mkubwa unahitajika.
The terrain is really difficult. It's a mountainous area, and the way they build the houses in these villages is basically steps, terraced houses that are on top of each other, built with bricks and stones that will basically tumble on top of each other.
Ni vigumu kufikia eneo hilo. Ni eneo la milima, na jinsi wanavyojenga nyumba katika vijiji hivi kimsingi ni kama ngazi, nyumba zenye mitaro ambazo ziko juu zimepandiana, zimejengwa kwa matofali na mawe ambayo kimsingi yataanguka tu kila mahali.
The high number of casualties, the death tolls tumble on top of each other.
Idadi kubwa ya majeruhi, idadi ya vifo ambavyo vinaendelea kuongezeka kila wakati, kila tunapoangalia takwimu zinaongezeka.
The high number of casualties, the death tolls that seems to be rising, that seems to be rising every time we check the numbers again.
Vilevile shirika la Save the Children pia limesema linatoa usaidizi wake hasa katika maeneo ambayo yameathirika zaidi.
What we have been hearing from our teams on ground is that the situation is quite dire and devastating.
Tatizo hapa ni kwamba Afghanistan inakabiliwa na majanga 7 kwa hivi sasa.
The earthquake took place in an area that is incredibly hard to reach. Some of the roads have been blocked off due to the rubble and devastating.
Tayari kuna mgogoro uliopo wa kibinadamu. Tumeona Waafghanistan milioni 2 wakirejea kutoka Iran na Pakistan, na kisha sasa tumekuwa na maafa haya ambayo yametokea.
The earthquake took place in an area that is incredibly hard to reach. Some of the roads have been blocked off due to the rubble and devastating.
Mfumo huo umeelemewa sana, lakini kila mtu yuko kwenye eneo la tukio na ili kuweza kufikia na kusaidia watu wengi iwezekanavyo.
The earthquake took place in an area that is incredibly hard to reach. Some of the roads have been blocked off due to the rubble.
Kamati maalum imeundwa na ofisi ya waziri mkuu kusaidia waathirika wa tetemeko hilo la ardhi. Haya ni kwa mujibu wa msemaji mkuu wa Taliban Zabihullah Mujahid. Taarifa hiyo inaongeza kuwa kiasi cha fedha kimetengwa ili kuwasaidia waathirika na zaidi ikihitajika serikali itatoa. Mujahid anasema kuwa hatua zimechukuliwa kuwasaidia waathirika kwa upande wa chakula na vifaa vingine muhimu kwenye maeneo hayo yaliyoathirika. Maeneo yaliyoathirika zaidi ni maeneo ya milimani ya Nugal Kunar ambapo kijiji kizima kimeharibika na kufanya kazi ya uokozi kuwa changamoto kubwa, kwani miundo mbinu yote imeharibika na ndege aina ya helikopta kushindwa hata kutua kwenye maeneo ya milimani majira hayo ya usiku. Watu wengi wakiripotiwa kufariki dunia kutokana na wao kukwama Kwenye vifusi na kushindwa kuokolewa. Eneo la Kunar ni maeneo ya milima na mashamba ambapo pia hamna barabara nzuri ya kuingia, huku wanawake wakisemekana kuwa wengi katika maeneo hayo, kwani wao ndio wanafanya kazi ya ukulima na kuwatunza mifugo na kuteka maji. Vituo vya afya havipatikani katika kila kijiji au wilaya. Mataifa ya India, Japan, Pakistan yametangaza yatasaidia Afghanistan wakati huu ambapo nchi hiyo ilikuwa inakumbwa na ukame. Nchi za Ulaya pia zimetuma rambirambi zao na kuahidi kutuma misaada. Shirika la Msalaba Mwekundu la Afghanistan linasema zimefika katika majimbo yaliyoathiriwa na zinatoa misaada wa dharura kwa familia zilizoathiriwa. Nasteha Mohamed, Dira ya Dunia, BBC.
Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu leo jioni: zaidi ya watu 800 wamefariki dunia Afghanistan kwenye tetemeko la ardhi. Rais wa Urusi Vladimir Putin atetea uamuzi wake wa kuivamia Ukraine, huku rais wa China akilani anachokiita tabia za uonevu katika utaratibu wa dunia.
Kuwepo kwa kikao hichi cha Shanghai, yani wanaita Umoja wa Ushirikiano wa Shanghai, ni namna fulani mataifa haya ambayo yanataka kuwa na mtazamo tofauti ambao ni huru, ambao hauongozwi moja kwa moja na Marekani.
Naam, na kampeni zinaendelea huko Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa mwezi ujao wa Oktoba. Hii ni BBC.